RIJKZWAAN Company ni kampuni ya kimataifa inayozalisha na kusambaza mbegu chotara za mboga mboga na husambaza mbegu zake yenyewe bila kutumia mawakala ili kuzuia uchakachuaji. Kampuni hii huuza mbegu kwa punje badala ya kwa uzito kama wafanyavyo wauzaji wengine. Kampuni humfuatilia mkulima kwa kumshauri kitaalamu tangu kuandaa shamba hadi kuvuna na kumtafutia soko la mazao yake. Mbegu za kampuni hii hutoa matokeo mazuri kwa kutoa mavuno mengi kwa ekari. Kwa mfano, mbegu chotara za nyanya huweza kuzaa hadi matenga 1000 katika ekari moja, ambapo tenga moja huuzwa kwa shilingi 45,000, hivyo kumfanya mkulima mjasiriamali kujipatia hadi shilingi milioni 45 kwa eka.
Kampuni ya RIJKZWAAN ni kampuni ya kimataifa, imeanzishwa kule Uholanzi mwaka 1925 na mwaka 2008 ndio imeingia Tanzania pale Arusha kwa ajili ya kituo cha uzalishaji wa mbegu za chotara kwa ajili ya Tanzania. Tuko hapa Morogoro ni mwaka wa 4 sasa hivi. Tunachokifanya ni kwamba tunawafundisha wakulima kilimo cha kisasa kwenye hizi mbegu za mboga mboga ambayo kampuni ya RIJKZWAAN inahusika nayo. Hizi mbegu zote ina uzalishaji mkubwa katika eneo dogo, kwamba zina uwezo wa kuzaa na zinahimili mazingira ya aina tofauti, kwa mfano jua, mvua na hali ya hewa nyingine. Tuna variety aina nyingi ambazo zinaweza kuhimili hali ya hewa tofauti. Mwaka 2018 ndio tulipata senta hii, tukaanza kuwafundisha wakulima kilimo hichi cha ukulima kwa kilimo biashara, kwamba ulime ujue idadi ya mbegu za kuotesha katika eka moja, na wamekipokea kwa kweli. Ndio tukaweza kuuza mbegu hizo kama milioni 1 kipindi hicho. Hatukutarajia kwamba wangetupokea kiasi hicho watu wa Morogoro. Tukapata tatizo la upungufu wa mbegu, kwa sababu walikubali sana mbegu zetu na jinsi tunavyofanya kazi yetu ya kuja kuwafundisha mashambani. Kitengo cha masoko inahusika kuwatafutia wakulima wetu soko. Kwa hiyo tunaorodhesha majina ya wakulima wetu ambao tunao. Yule atakayenunua mbegu tunamweka kwenye list kwamba huyu mkulima amenunua nyanya kiasi hichi, anatarajia kusia lini, anatarajia kupanda lini, anatarajia kuvuna lini na atapata soko sehemu gani. Tumeweza kupata mafanikio sana kwenye swala la nyanya kwa hapa Morogoro. Tuna nyanya mbegu aina mbili za nyanya ambazo tumekuja nazo hapa Tanzania. Kwa mfano mbegu hii ya nyanya ambayo ni ya kiangazi, tumepata mafanikio makubwa sana kwa sababu mkulima kama mfano akilima nyanya, akiotesha nyanya ekari moja, ana uwezo wa kupata tani 50 za nyanya. Kwa tenga moja la nyanya wa msimu mzuri ambao tumeelekeza wakulima kwamba akiuza tenga moja shilingi 45,000, hiyo amepata faida kubwa. Sisi tunamfundisha mkulima msimu wa kulima, mbegu ipi, ili aweze kufanikiwa katika kilimo chake. Vile vile tuna, kama alivyosema, wengine hawamtafutii soko, sisi tunamtafutia soko yule mkulima. Tofauti yetu na kampuni zingine, sisi tunawasaidia wakulima kuwafundisha kilimo bora. Tunamfuatilia mkulima mpaka sokoni, tunamuonyesha soko liko wapi la kuuza mazao yake.
Ujumbe huu umeletwa kwako na FORUMCC kwa hisani ya UKAID.